Sisi tunafanya kazi pamoja na ofisi ya kata ya Mbezi Juu na afisa maendeleo ya jamii na serikali ya mtaa ya Mbezi Juu, kwa sababu kupinga matendo ya ukatili huwezi ukafanya peke yako, ni lazima ufanye na serikali, kwa sababu tunaunga mkono juhudi za serikali, tukimuunga mkono Mheshimiwa Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli katika utekelezaji wa MTAKUWA. MTAKUWA ni mpango kazi wa taifa wa kupinga matendo yote ya ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Kama tunavyoelewa, kwa kipindi hichi ni siku za kupinga ukatili wa kijinsia na ilizinduliwa rasmi pale Mwalimu Nyerere tarehe 25 na Mheshimiwa Naibu wa Spika Mbunge Tulia Ackson, na kauli mbiu ilikuwa inasema tupinge matendo ya ukatili na mabadiliko yanaanza na mimi. Kwa kama mabadiliko yanaanza na mimi, ni pamoja na watendaji wa serikali za mtaa na ofisi ya kata na jamii inayotuzunguka. Kwetu sisi huku Mbezi Juu tumesema kwamba matendo ya ukatili sasa yafike mwisho. Kwa hiyo tunafanya kazi kwa pamoja na jamii kama mnavyotuona leo, na sisi tumeunga mkono kampeni za siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo kwa pamoja tunasema kwamba matendo ya ukatili basi na mabadiliko yanaanza na mimi, kwa sababu kupambana na matendo ya ukatili wa kijinsia bado kuna watu wengine wanafungwa na mifumo dume. Kwa hiyo wanaona kwamba wakisema kama ni mwanamke basi anashindwa kurudi nyumbani kwa sababu unakuta aliyemweka ni mwanaume. Kwa hiyo tulichoamua kukifanya upande wa Mbezi Juu, tumesema kwamba lazima tuanze na kuunga mkono thematic area mojawapo ya kwamba tunataka kukuza uchumi wa kaya, na ile kuweza kuonyesha kwamba mafanikio yapo. Ofisi za Gender Action Tanzania tayari tuna bustani mbalimbali ambazo wanazifanya wenyewe ni wamama kutoka kaya hizo hizo. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba mafanikio yapo, kwa sababu hata ile wazo la kuwa na uchumi wa kaya kwa kuanza na bustani ndogo ndogo ni mawazo ya community yenyewe. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani na wao hawataki matendo ya ukatili yaendelee. Kwa hiyo kwetu sisi ni mafanikio.
Jina naitwa Shabani Juma Kambi, afisa mtendaji wa kata ya Mbezi Juu. Kwa kushirikiana na taasisi ya Gender Action Tanzania, leo tuko katika maadhimisho ya siku 16 za kupinga kampeni ya kupinga ukatili wa kijinsia.
Hii kampeni katika eneo lako hili imepata mafanikio kiasi gani na imesaidia kwa kiasi gani kuweza kutokomeza vitendo vya ukatili na mpango gani mkakati zaidi ya kushirikiana na watu kama hawa?
Mafanikio tulionao ni makubwa kwa sasa, watu wamekuwa sio wakimya kwa sababu wengi wanajitokeza kwa kushirikiana na ofisi ya ustawi wa jamii, ambayo ndani ya ofisi ya kata tunaye afisa maendeleo ya jamii na afisa ustawi wa jamii ambaye hupokea kero kutoka sio kina mama tu ambao ndio wanaofanyiwa usawa nani ukatili wa kijinsia, hata wanamume wapo ambao nao wanaofanyiwa ukatili wa kijinsia, lakini walikuwa hawana pa kusemea kwa sababu ya kuona aibu. Lakini baada ya kupata elimu kutoka kwa hao wenzetu wa Gender Action Tanzania, basi na wao wamepata mwamko wa kuweza kila mtu kuweza kuzungumza lile linalomsibu katika familia yake.
Na mipango mikakati ikoje?
Mikakati ni kuendelea kuwapa elimu na kuwasaidia wananchi kunyanyuka kiuchumi.